Naam, naamini uko poa na unaendelea na majukumu yako kama ilivyo ada, lakini kama hali tofauti, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa chini yako. Sasa niite Swax ID ndo ambaye nakuwa nakusogezea ripoti hizi hapa za michezo, na leo ninayo habari kuhusiana na Elie Mpanzu, mwamba kabisa huyu kutoka ndani ya Simba Sports, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Simba kwa hivi sasa. Kuelekea Kariakoo Derby, nimekuwa nikiulizwa swali moja tu na baadhi ya watu kwamba jamani, Elie Mpanzu atakuwepo? Elie Mpanzu vipi? Basi mimi nikwambie tu kwamba bwana Elie Mpanzu ni mchezaji makini sana ambaye anategemewa ndani ya kikosi cha Simba, na tarehe 25 kwenye dimba la Benjamin Mkapa atakuwepo kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mpaka hivi sasa Elie Mpanzu sio majeruhi kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakisambaza hizo taarifa, na ukizisikia popote pale, basi mimi nikwambie tu kwamba ogopa matapeli. Elie Mpanzu yupo kama kawaida. Kumbuka kwamba pia Elie Mpanzu anakwenda kucheza game yake ya kwanza, yani Simba akiwa anacheza na Young Africans, Kariakoo Derby niseme hivyo ili kurahisisha mambo. Hiyo ndo Kariakoo Derby yake ya kwanza tokea atue kwenye viwanja vya Msimbazi pale Dar es Salaam Tanzania. Hajawahi kucheza mechi yoyote. Kumbuka kwamba Elie Mpanzu ameingia kwenye dimba au kwenye kikosi cha Simba Sports kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo hii ndio mechi yake ya kwanza ambayo anakwenda kucheza na Young Africans. Kwa hiyo inawezekana ile joto la Kariakoo Derby alikuwa analisikia tu kwa baadhi ya wachezaji wenzake na nini, lakini basi anakwenda kukutana nalo hivi sasa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mechi hii ni bonge moja la mechi licha ya shuka chini panda shuka za hapa na pale ambazo zimetokea hapa katikati, mara chochezi, watu wajiuzuru na nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba mechi inakwenda kuchezwa. Wengine wanasema kwamba mechi inakwenda kuchezwa ikiwa haina ladha, wengine wanasema kwamba mechi inakwenda kuchezwa watu wakiwa washachoka, kwa sababu kuna wengine walikata tiketi alafu mwisho wa siku akaambiwa mechi haipo. Kwa hiyo ile mode, ile shangwe, ile munkali imepungua, lakini ukweli wa mambo ni kwamba bado hivi vilabu bwana, Simba Yanga, vipo kwenye mioyo ya watu. Yaani kuna wengine ni kama vile wanavyoamini kwenye dini zao linapokuja swala la Simba na Yanga. Hata ikitokea ametendwa leo na Yanga au na Simba, basi kesho yake watarudiana tena. Yaani kama ni mambo ya hivyo, yani unajua zile. Kwa mwisho siku ni kwamba hii ni moja kati ya mechi ambayo people must get ready to be surprised, kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuamua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa miamba hawa wawili wa soka. Wewe unasemaje? Nini ambacho nakitarajia kwa Elie Mpanzu?